Ndugu mzazi, naomba tukumbushane jambo la msingi sana. Umefanya vizuri kumpeleka mtoto wako shule, lakini mfundishe kuwa na maadili mema. Mfundishe mtoto wako kuwa na adabu na heshima. Mfundishe mtoto wako kuvaa vizuri, ajistiri vizuri, avae nguo za adabu na heshima. Binti yako mlee vizuri, lakini acha kumvalisha nguo za nusu uchi, zitampoteza. Hizo zinawavutia wanaume. Ndio maana vitoto vidogo vingine vilibakwa kwa sababu ya kuwavalisha nguo ambazo hazina maadili. Unaona? Kwa hiyo na leo tuna wasomi wengi wamekosa maadili. Tuna watoto wetu tumewapeleka chuo kikuu pale, lakini mwisho wa siku wanakwenda kujifunza umalaya, wanakwenda kujifunza ushoga, wanakwenda kujifunza usagaji, wanakwenda kujifunza upumbavu mtupu kwa sababu walikosa maadili. Tuko bize wazazi, ni sawa, lakini tuwe makini kuwafundisha watoto wetu maadili mema. Tuwapeleke watoto wetu kwenye nyumba za ibada wakajifunze kumjua Mungu na kumheshimu Mungu na kumwogopa Mungu, kwa sababu wewe mzazi hutaweza kutembea na mtoto wako kila mahali, hutaweza. Lakini mtoto wako akijua hapa Mungu ananiona, nikivaa nguo hizi Mungu ananiona, utakuwa umemjengea kitu kizuri sana ambacho kitamsaidia mbeleni, atakuwa na maadili mema. Kwa hiyo hata akienda nchi za watu, akienda Ulaya, akirudi, bado mtoto wako utakuta yuko salama, kama vile alivyokuwa Lutu. Lutu alikuwa anaishi katika nchi ya Sodoma na Gomora ambayo ilijaa maasi, lakini Lutu alisimama, hakuweza kufuata tabia za wale watu wa Sodoma kwa sababu alijifunza maadili mema kutoka kwa Ibrahimu. Kwa hiyo hata kizazi hiki cha leo, mfundishe mtoto wako maadili mema, misingi imara, hawezi kupotea. Hata aende wapi, hata aende nchi gani, atasimama kwa sababu ana misingi imara ya maadili. Mungu akubariki sana. Amina.